Kenya ghetto. Ghetto Prime Minister.
Yaani huyu jamaa amekuja.
Nilisabadilisha jina, nilikuanga bunge Prime Minister, lakini kuna jamaa amechukua hiyo ya bunge. Kwa hiyo mimi ni wa ghetto Prime Minister. Ama kuna mwenye anataka ghetto pia? Kama kuna mwenye anataka ghetto na kuwa tena Prime Minister ya dunia nyingine, naweza kuwa hata ya Uganda. Hii Kenya hii kuna viti mingi. Mr. Speaker, mimi venye mnaniona hapa, mimi ndio die hard wa William Samoei Ruto wa ground. Na venye mnaniona hapa, mimi ndio aspirant wa Orera Ward 2027. Na Mr. Speaker, watu wa Orera Ward wananisumbua na simu kwa sababu mwizi amewasumbua huko sana. Mr. Speaker, pale Orera Ward tuko na sitting MCA na tuko na Nuru Okanga Maloba Mbeumo. Huyu mwenye anataka kushinda hapa saa hii. Mr. Speaker, huyu mtu ameibia watu wa Orera Ward. Juzi huyu jamaa amechukua pesa kwa watu wa diaspora. Amenunua sukari gunia. Akagawia watu sukari quarter na shilingi 5, silver shilingi 5. Anapea wamama wa Orera Ward, Mr. Speaker. Watu wa Orera Ward wanatuambia, jameni, huyu jamaa mwenda wazimu wenu mmetuletea huku atusumbue kwa nini? Shilingi 5 inanunua nini? Tena saa hii, Mr. Speaker, dada yake saa hii anajengea mama yake nyumba. Mbeumo Nuru Okanga. Tena saa hii, Speaker, saa hii dada yake huyu mwenye anakuanga Qatar anajengea mama yake nyumba. Nuru Okanga anapiga hiyo nyumba picha, anapost kwa TikTok, ati yeye anajengea mama wajane. Mama yako pia unaita wajane we jameni. Unajua hii laana ya dunia, Mr. Speaker. Tu assume vitu zingine, Mr. Speaker. Hata kama anataka kunishinda, Mr. Speaker, si anishinde tu vizuri. Juu watu wa Orera Ward naye washaweka tumaini yao kwangu. Sasa yeye anasema ati yo, mimi najengea wajane. Anapiga nyumba ya mama yake picha. Mr. Speaker. Juzi amechukua kanga ya sister yake akapeleka kwa Raila. Sister yake akamwambia, "Nirudishie kanga yangu." Sister ya Nuru Okanga, tulia. Nikishaingia kwa hiyo kiti nitakununulia kanga yako. Nitakurudishia kanga zako.
Na sasa hiyo ni mada ama ni nini?
Bado najiintroduce. Umejua hii ndio platform yangu yetu, lazima niseme kitu Hii ni introduce.
Unajua inaenda, time yako inaenda.
Introduction, alafu ndio nianze. Mr. Speaker, Dada ya Nuru Okanga, najua umelia ya kutosha.
Enda kwa mada basi.
Nikikuwa tu MCA hivi nakununulia hizo kanga. Hizo nini zenye Nuru Okanga alipelekea Raila nitakulipa. Kwa niaba yake. Ilikuwa kanga mbili na ng'ang'a moja. Nitakurudishia hizo ng'ang'a. Nitarudisha. Wacha huyo kijana afanye hizo jinga, lakini mimi nitarudisha. Hao wamama wenye wameteswa na sukari, kuota na shilingi 5. Wamama kendi wa pole. Nikishashinda hiyo kiti, hiyo mambo yote nitalipa na huyo jamaa nitamshika nimweke jela. Juu huku pia Jacaranda tunamdai, alienda na pesa ya Oscar Sudi. Milioni 1. Tunamdai. Kwa hivyo tulieni tu. Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada. Hii mada ya ODM. Nimesikia, Mr. Speaker, content ni ngumu. Mtu ameingia hapa. Yaani content mtu anapiga mpaka anatoa kofia. Anapea mwenzake anavaa. Anachukua ya mwenzake. Ati hiyo bado ni content tu ya ODM. Mtu anasema hapa ati ODM imekosa mwelekeo. Ati ODM imekosa mwelekeo. Mr. Speaker, hii dunia mimi najuaga kitu moja. Mtu mwenye ako chini yako ndiye anaweza kuongelea. Hakuna venye mwenye ako juu yako anaweza kuongelea. Kama sasa hii hapa tunakuja hapa Jacaranda kuongelea Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Mimi naongelea Rigathi Gachagua kwa sababu huyo ndio the most dangerous person in Kenya.
Yawa.
Huyo ni mtu hata ukisipochunga anaweza uma Ruto na meno. Ndio kwa maana huwa namuongelea. Juu ako juu yangu. Nyinyi pia mnaongelea Ruto kwa sababu Ruto ako juu ya baba zenu. Ndio kwa maana mnaongelea. Mimi siwezi simama hapa niongelee huyu ama huyu mwenye najua tu nimeshinda. Siwezi. And that's why mtu akikuja hapa ati ODM imekosa mwelekeo, kwanza wewe jiangalie. Sasa hiyo anasema ODM imekosa mwelekeo, ako na tuktuk kwa mguu. Mr. Speaker, wewe unajuaje mwenzako amekosa mwelekeo na wewe hauna mwelekeo? Wewe unaona kiara ya mwenzako na wewe yako umefunika na kofia. Na hii ndio kwa maana nawaambiaga, kuna msemo huwa inasema, kipofu akiokota pesa, badala ya shukuru Mungu ya kwamba leo nimeokota pesa, Mungu umenijalia, anaanza kulia.
Yawa.
Ati jamani Mungu, kama mimi ndio sioni na nimeokota. Kwa wale wenye wanaona si wameokota magunia. Yeah, arudishi Mungu shukrani. Ndio wao watu wenye wako hapa. Mtu anasema ODM imeisha.
Na yeye haoni nyuma yake, hata baba yake hajawahi simama prefect. Alitoka shule kama hajawahi simama hata prefect. Na anapambana na ODM. Oburu Odinga ndio lead kingpin ya Luo Nyanza sasa hii. Na ndio party leader ya ODM. Kwa sababu gani? Huyo ndio toka nitoke kwa tumbo ya kina mama ya Raila. Angeua mama ya Raila, Raila angezaliwa. Wewe umesimama hapo unasema oh, Oburu Odinga hatoshi. Enda usimamishe baba yako akuje kuwe party leader.
Eh, hawa.
Kama huwezi kuwa, wachana na baba ya mtu. Oburu Odinga anataka kuongeza miaka. Mkimwongelea atakufa haraka. Wewe unaongelea baba ya mtu hapa, wewe baba yako naye amekaa nyumbani. Anachoma makaa nyumbani. Nani anaongelea baba yako? Wachana Oburu Odinga.